Na polisi. Hiyo ikanipea swali. Presidency, Ministry of Interior iko under the presidency. Na presidency is the apex of unity. The president, ukishachaguliwa ukuwe president, uchaguliwe ukuwe deputy president, wewe ni kiongozi wa watu wote.
Watu wote.
Sasa watu waliingia hapo wakatengeneza kampuni. Sasa sisi wa Kenya si tuwaibie kwa hiyo kampuni yao.
Eh.
Tukienda maandamano tujue ni tusikie serikali imeweka chakula mahali tunachukua.
Nachukua.
Si walisema ni kampuni na si tunalipa ushuru na si hatupati vitu.
Eh. Bas.
Sasa tukipata tunafanya nini?
Nachukua.
Tunajilipa na tuogopi.
Hatuwezi na kiandazi wa maandiko kwa hiyo kampuni.
Kitu ya pili, GASHAGWA jana ameenda kunaitwa aje huko Botswana.
Gachietha.
Unaendaje na bibi yako kwa address watu 10 na wewe ni deputy president? Hakuna hata hujapewa hata inaitwa emblem. Hiyo ni embarrassment of the highest order. Na tunataka kama Kenya kuna kitu inaweza fanywa, tunataka spiritual intervention ile real. Hii mambo ya watu kupretend, GASHAGWA mimi nilikuwa nakunywa naye pombe. Siku hizi nasikia yeye ni pastor. Unajua hata mimi nashangaa. Eh? Ule ni mlevi bwana. Eh? Si mlevi ni ule ni mtu wa one.
Yaani mtu wa one.
Si mnasikianga walevi?
One city.
Si walevi ndio wanasemanga mimi nasema ukweli. Mlevi akilewa anasemaje? Mimi nasema ukweli.
Ukweli. Ukweli.
Na hapa Kenya nani akishika microphone anaambianga watu mimi nasema ukweli?
Mwakajago wakachieta.
Gachietha. Eh?
Chairman wa walevi.
Chairman wa walevi ni GASHAGWA.
Gachietha.
Eh, sasa hii kitu ya kudanganya naomba hiyo hapana. Hiyo tumekataa. Kitu ya pili, kuna huyu kijana anaitwa Ichung'wah. Amekuwa drunk with power. Majority leader. Ukiongea you should talk on behalf of Kenya, not on behalf of Mount Kenya. Mount Kenya is just a region. But Kenya, we have 47 counties. You cannot represent Mount Kenya kuna counties ngapi? 4, 6. That is an embarrassment. Hata ukiongea mbele ya watu. Then the two speakers, Senate and Parliament, the National Assembly. It's an embarrassment. I miss the days of Kenneth Marende where they could articulate issues that are human based, Kenyan based. Siku hizi wakienda pale unasikia ameenda amekopi sauti ya Raila, amekon mtu huko Uarabuni. Huyo ndio speaker wa Kenya. Speaker wa National wa Senate yeye ameenda hapo ku revenge.
Oi.
Ameenda ku revenge ile ati hakupewa kingpin ya Coast na Raila, ati John ndiye alipewa. Sasa akienda pale Ledama Olekina akijaribu kuongea anamwambia kaa chini. Seneta wetu super senator Sifuna akiongea anaambiwa kaa chini. Siku inakuja baba akimaliza tu maandamano, unga ishuke, mafuta ishuke, parliament tunataka fanya nini? Ishuke. Parliament ifanye.